Na mtazamaji wa BonaTV, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mlezi wa Simba Queens, anafahamika kama FATMA DEWJI. FATMA DEWJI, labda utuambie, umepata nafasi ya kuwa mlezi Simba Queens, umekutana na changamoto gani hasa kwa upande wa hawa wanadada?
Wakati nimekuja nimeona kwamba changamoto moja kubwa ni kwamba unajua katika nchi hii wachezaji wanawake hawapati attention kama ya wanaume. Na hii imeniuma sana kwa sababu mimi ni mchezaji wa golf, nilikuwa nimecheza miaka nyingi sana, na mimi pia kama mwanamke kwenye game ya wanaume nimepata changamoto nyingi. Unajua sio katika club lakini katika nchi yenyewe wanawake, game ya wanawake sio kama wanaume. Hawapati exposure enough, hawapati ile attention. Unajua, ndio mimi nimekuja kuwa support. Sio tu kwenye uchezaji wa football, lakini pia unajua kuendelea, unajua kwenye life yao. Kuwa support ili wajue kwamba off the pitch vipi wafikiri, vipi wafanye nutrition yao, unajua yote pamoja.
Sawa, kumekuwa na utofauti kati ya game ya wanawake na game ya wanaume, imekuwa na support kubwa, inazungumzwa sana. Sasa kama mlezi wa Simba Queens una mikakati ipi hasa kufanya Simba Queens izungumzwe na soka la kike lizungumzwe?
Unajua mimi nimekuja wiki 3 na unaweza kuwauliza timu yetu kama tumefanya kazi nyingi kwenye wiki 3. Already mimi mwenyewe naenda kwenye game, naenda naongea nao, na pia tumemkaribisha Mwanalisa kwa sababu yeye ndio mtu anaweza kuongea katika ana ile platform kuongea, na watu wanampenda sana. Unajua yeye, unajua ana passion nyingi, na mtu mzuri sana anaweza kuongea katika unajua football and women's football. Jo, taratibu taratibu tuna malengo nyingi sana na tunataka pia kwamba nchini tu support kutoka wadogo wanawake wacheze football.
Sawa, labda utuambie miongoni mwa mipango yenu ama mikakati nyie kama Simba Queens ni ipi hasa, utudokeze tu kwa uchache.
I didn't understand.
Utuambie mipango yenu ipi nyie kama Simba Queens mmepanga kufanya 1 2 3 katika soka hili la Tanzania.
Sasa kuna plan nyingi sana na mimi nimekuja sasa, tunaongea ongea sasa hivi na timu yetu na Mgosi na Sele na unajua na timu wenyewe tunapanga plan, na tukikuwa tuna plan nzuri tutakuja tuta organize press conference na afu leo tuna focus na game ya Yanga kesho. Tunataka tuwakaribishe Watanzania waje waangalie game ya wanawake kwa sababu ni muhimu sana kwamba wa support women's football, kwa sababu unajua nikwambie kuna ile saying kwamba ukimsaidia mwanaume anaweza kusaidia familia yake, lakini mwanamke ana build nchi. Jo lazima tuwa support wanawake sana, na mimi nataka kuambia wote kwamba naomba uje kesho uangalie. Unajua ni sio ni rivalry tu Simba Yanga Simba, lakini uje ukasupport wanawake wote kwamba unajua ukifika pale wale pia wanaona kwamba wanahisi kucheza vizuri na moyo yao. Yeah.
Sawa, pia kuelekea game ya kesho, nyie mtakuwa wageni kwa Yanga, lakini mara ya mwisho mlikuwa wenyeji na mkatoa sare. Kuelekea mechi ya kesho mnaweza kupata ushindi?
Mi sio Mungu, lakini nikwambie kitu kwa sababu mimi mchezaji wa golf, preparation ni yote. Sisi tumefanya yote katika side yetu, kuwa prepare players yetu. Unajua team yetu ni nzuri sana. Kocha wetu, manager wetu, tumefanya kazi nyingi kwa prepare players, kwa motivate them. Sasa yote ingine ni kwenye hands of the players na pia kwenye hands of Mungu, kwa sababu ni sports. Mi siwezi kusema oh, tutaweza nahisi sana tutashinda kwa sababu tumeprepare sana, lakini Mungu anajua.
Au labda kuna motisha yoyote kwa wachezaji, kuwapa pesa labda wakishinda?
Unajua, nikwambie motivation sio pesa tu. Na hii watu, unajua mimi nimestudy sana sports psychology, psychology yenyewe. We ukienda tu kwenye match, ukienda ukiwaangalia, ukiwa support, ina motivate sana. Kwenye wiki 3 na wewe unaweza kuongea na kocha na bench manager, atakuambia kwamba ile attitude yao imechange sana, kwa sababu wanajua kuna mtu anawaangalia, anawapenda, anawajali. Unajua, na watu wanapenda vitu kama hivi, sio tu ile hela tu.
Okay, lakini mwezi huu kuelekea siku ya mwanamke duniani, kama Simba Queens, kama FATMA DEWJI, kuna lipi hasa kuelekea siku hii ambalo mmeliandaa?
Unajua, mimi naona nimefanya interview ngapi katika kwa ajili ya Citizen, Mwananchi, kwa ajili ya siku ya wanawake, na message yangu ni moja kwamba nchi ina form kwa sababu ya mama, kwa sababu ya wanawake. Unajua mama ndio anaenda nyumbani, anawaelimisha watoto. Ndio ni lazima na ni responsibility yetu wote, wanaume, wanawake, ni tuwa support wanawake katika life yao, katika michezo, katika elimu, tuwaweke juu, kwa sababu unajua wanawake wana ile strength na resilience ili wanaume naona hawana. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, labda kuelekea mechi ya kesho, kuna lipi hasa unaweza kuongea na mashabiki wa mpira na wachezaji wenu?
Unajua mi nataka tu nimesha repeat, lakini nataka kuambia washabiki wa Simba kuna wengi. Mi najua kwa sababu nimeenda kwenye mimi fan kubwa wa Simba, lakini naomba sana waje kuangalia match, waanze kusupport women's football. Na wote nchini, kama wewe Yanga, Simba, yoyote, we njoo angalia wanachezaje, kwa sababu unajua siku nyingine kwenye mawazo yetu tunaona wanawake wajue kucheza, lakini ukiangalia wanavyocheza hawa wanawake kama utakuwa una shock. Wanacheza na moyo yao na wanacheza vizuri sana. Yeah, naomba wote waje wacheze, mimi nitakuwa pale. Kutakuwa kuna watu mbili tatu surprise watakuja kuangalia match pia, na naomba wote waje.